Yes, hii hapa sehemu ya tatu ya The Silent Housemaid ambapo tunapata kuona ndani ya nyumba Mama Kendra mambo yakibadilika kwa namna moja ama nyingine baada tu ya kuondoka kwa Keti pale ndani. Kendra, hii nyumba mbona chafu hivi? Shida ni nini? Hapana mama, ni vile tu nimechelewa kufanya usafi. Yaani tangia humu ndani aondoke Keti basi nyumba imekuwa shida tupu yani. Sasa hivi ndo naanza kuona umuhimu wa Keti hapa ndani kwetu. Ni kweli mama, licha ya yote Keti alikuwa anajitahidi sana kufanya usafi hapa ndani na kuhakikisha mazingira yote yanakuwa mazuri. Basi jitahidi Kendra, ufanye usafi wa humu ndani, upike chakula na uhakikishe kwamba kila kitu kinakaa vizuri humu ndani kwetu. Vinginevyo sitoweza kukuelewa kabisa Kendra. Upande wa pili tunapata kuona baada ya miaka 7 maisha yameendelea, siku zimebadilika. Tutakuona kijana wa Mama Kendra akiwasili katika nyumba yao baada ya kutoka masomoni huko nchini Marekani. Wow mam, wow. Habari za masiku mam. Unaendeleaje? Habari za hapa Lagos? Salama kabisa mama, mimi naendelea vizuri, si unaniona? Mwanangu, habari za huko Marekani? Ah, safi tu mama, nashukuru. Vipi masomo? Ah, yanaenda vizuri mama, nashukuru nimemaliza salama. Aha. Vipi lakini mambo mengine? Yapo, nashukuru. Ah, vipi mama, dada mbona simuoni da Kendra? Ah, bwana historia ndefu. Kendra, si unajua mtu wa starehe sana. Anapenda starehe, mtu wa bata. Kwa hiyo ni ngumu sana kumpata hapa nyumbani, hususan hizi siku za weekend. Ah, lakini mama sio vema. Wewe yule ni mtoto wako. Unatakiwa umuelekeze namna ya kuishi. Tunategemea na sisi tuje kuitwa wajomba hapo suni tu. Umeona? Sasa kwa namna hiyo kweli ataweza hata kuolewa? Ah, ndio hivyo najitahidi kumuelekeza kwa namna moja ama nyingine. Ah, lakini ni mgumu sana Kendra kunielewa. Mgumu sana kunielewa. Basi mama jitahidi umwelekeze namna mzuri ya kuishi na watu, namna mzuri ya kubadilisha tabia zake. Maana tunategemea naye haje kuwa mama wa familia. Kwa hiyo kama tunategemea aje kuwa mama wa familia, ni ngumu sana kuendelea na hiyo tabia yake. Hawezi pata mtu sahihi katika maisha yake. Ni kweli mwanangu, ni kweli. Ni kweli, nitajitahidi kuongea naye. Naamini kila kitu kitakuwa vizuri. Yeah. Basi fanya hivyo mama, fanya hivyo. Mimi nakutegemea sana mamangu. Najua kupitia wewe atanyooka. Ah, ni kweli, ni kweli. Mimi nitamnyoosha. Nitamnyoosha kabisa, nitamnyoosha na kila kitu kitakuwa vizuri. Ah, sawa mama, mimi nafurahi kusikia hivyo. I hope kila kitu kitaenda vizuri mama. Kitaenda vizuri, kitaenda vizuri. Kwa nini mambo yasiende vizuri? Haya bwana. Na huyu Keti naye yuko wapi? Ah, Keti bwana tulishamtoaga hapa muda mrefu, alishaondokaga. Ah, tulishindwana naye. Na huku upande wa pili tunapata kuona bidada mmoja akiletewa zawadi na mpenzi wake ikiwa ni kuelekea katika siku ya birthday yake. Yes babe, mambo. Ya, nimekuletea zawadi hapa ya birthday. Nafikiri utaipenda na utaenjoy. Kikubwa nachotaka kukuelekeza ni kwamba bado nina mapenzi ya dhati sana na wewe, bado nakupenda sana. Naomba upokee hichi kidogo ambacho nimekuletea ikiwa ni zawadi ya birthday yako. Natumaini utaipenda sana hii hapa. Pokea. Okay, asante. Asante, nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana kwa kujali kwako na kwa kunipenda. Basi usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naomba nikuache, niende kwenye majukumu yangu mengine ya kazi. Okay, poa. Baadaye. Shoga. Kwema? Vipi, mbona kama naona kama kuna zawadi hapa? Amekuletea nani? Sijui niiangalie. Anyway, ngoja niiangalie. Okay, inaonekana ni mzuri. Ndio. Oh, kweli ama hakika ni zawadi mzuri. Ni zawadi mzuri kabisa. Wow, nifungue? Bibi we, iache. Acha, acha hiyo zawadi yangu. Acha, acha, irudishe huko. Haikuhusu. Haya. Yasije yakanikuta manyunyu mie. Huku upande wa pili tunapata kuona Keti na shoga yake wakirudi nyumbani kutoka hospitalini baada ya majukumu yao ya kazi. Shoga, vipi lakini? Unaendeleaje? Umechoka eh? Hapana, niko kawaida tu, sijachoka sana. Nimeona umeletewa zawadi leo na Dr. Hans. Ndio bwana, kaniletea zawadi ya birthday yangu. Ah, okay, okay. Ah, sawa, hongera. Ah, ndio hivyo bwana, tafanyaje sasa?
Ya, ila ujue nini Keti? Dr. Hans anakuelewa sana, anakukubali sana ujue. Ndio naelewa. Kwa hiyo naomba ukipata nafasi ya kumfikiria na kumpa nafasi katika moyo wako basi fanya hivyo. Sawa, nimekuelewa shogangu. Jitahidi kufanya hivyo, jitahidi kufanya hivyo. Sawa. Mimi nimekuambia nitamfikiria na nitampa jibu zuri tu. Hapo inabidi nipe tu muda wa kutosha ili niweze kufanya hayo maamuzi. Lakini siwezi kukurupuka tu fasta fasta hivyo nikatoa majibu ya haraka haraka baadaye nikaja kujutia. Hapana, naona mchumba wangu ananipigia huyo. Mchumba ananipigia. Bye, nilikuwepo. Jamani haya maisha. Kwa nini unaniforce force mimi nimkubalie mtu ambaye simtaki? Hmm? Chasema simtaki. Unataka kuniforce. Huku upande wa pili tunamwona Peter na dadake Kendra. We Peter, shida nini? Naona unanifuatilia sasa katika maisha yangu, si ndio? Ah, sister, nini shida? Mimi nimemuuliza bi mkubwa tu kwamba mbona siku hizi sikuoni hapa, mara nyingi huonekani nyumbani, sijui hata unashinda wapi. Kosa langu nini hapo? Wewe wa kuniulizia mimi? Wewe wa kufuatilia maisha yangu? Ah, sidhani kama kuna tatizo hapo sister, sidhani. Sidhani kama kuna shida hapo. Mimi ni mdogo wako na kukuulizia kwamba uko wapi na unafanya nini, sidhani kama ni tatizo kwangu. Peter, sitaki unifuatilie katika maisha yangu, achana na maisha yangu. Hivi Peter, we ni chizi eh? Eti nikuulize, we ni chizi? Mbona unapenda sana kunifuatilia katika maisha yangu? Mbona mimi sikufuatiliagi katika mambo yako wewe? Eh? Kwa nini unapenda kunifuatilia sana katika maisha yangu? Achana na mimi. Sitaki unifuatilie. Achana na mimi. Naona unanifuatilia sana, sijui ni chizi wewe. Sister bwana. Haya, sitakufuatilia tena dadangu. Na najilaumu kwa hicho ambacho nimekifanya. Leo tunapata kumwona Kate akiwa mtaani kwa ajili ya kuja kupata huduma za kifedha. Haya dada, weka password zako hapo. Ah, tayari dada, nishaweka password hapo. Natoa shilingi 50,000. Haya sawa. Okay. Dada habari. Habari, uko poa? Mimi naitwa Peter. Sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Keti. Ah, okay. Sijui bila kujali unaweza tukaanza tukafahamiana labda. Ah, okay, sawa. Lakini nafikiri sio vyema sana. Hakutokuwa na haja ya wewe kunifahamu mimi. Ah, no, no. Naomba tufahamiane kama inawezekana, pia ukanipatia mawasiliano yako ili tuweze kuwasiliana zaidi. Okay, sawa, haina shida, haina shida. Haina shida. Hayo hapo mawasiliano yangu. Okay, poa. Bye. Kaka, unahitaji huduma gani? Ah, nilikuja na mimi nilikuja kutoa fedha, nilikuja kutoa fedha. Ah, okay, sawa. Dada kaumbika. Aise. Umesema unatoa shilingi ngapi kaka? Natoa 100,000, 100,000. Monica, hivi kwa nini rafiki yako hataki kunielewa? Siku zote nimekuwa mtu wa kumlalamikia tu na kueleza hisia zangu kwake, lakini hataki kunisikiliza. Nishamwambia mimi nakupenda sana, nakuelewa sana. Kwa nini hutaki kunielewa? Lakini nashangaa kila siku amekuwa ni mtu wa kunizungusha, kila siku amekuwa ni mtu wa kutonipa majibu ambayo yanaeleweka. Sijui tatizo ni. Amna Dr. Hansi, mimi nitajaribu kuongea naye, nafikiri kila kitu kitaenda vizuri. Ah, yaani nashindwa kuelewa. Kama ana mtu mwingine basi anielekeze, kuliko ni kunizungusha zungusha kila siku, nampa zawadi, najitoa kwa ajili yake, lakini hanisikilizi na hajali hata hisia zangu. Nishamwambia pindi ambapo akinikubalia tu nitamtolea barua na kuchumbia kabisa. Nataka nimuoe awe mke wangu kabisa. Sitaki kumchezea kabisa rafiki yako. Hebu muelekeze hivyo. Please, naomba muelekeze kuhusiana na hizi taarifa. Sawa Dr. Hansi, mimi nimekuelewa na natumaini kwamba nitamwelekeza na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kuwa na amani. Hello Keti, mambo. Natumaini kwamba utakuwa uko poa eh. Yeah, vipi naweza nikapata nafasi ya kutoka na wewe jioni hata kwa ajili ya chakula cha jioni? Naomba unifikirie basi kama inawezekana basi tupate nafasi ya kutoka jioni tuweze kuongea mawili matatu. Nafikiri itapendeza zaidi. Okay, sawa, kama nitapata time nitakujulisha. Nafikiri huwezi kukosa muda ukiwa fresh Nicheki basi tuweze kutoka kwa ajili ya chakula cha jioni kama hautojali. Hey, jamani, nimeingilia maongezi yenu eh. Amna usijali, amna usijali. Okay. Ya, kwa ndo hivyo Keti. Kama hautojali itakuwa vizuri zaidi. Hey, halo. Hey, naongea na Keti? Ndio. Mimi ni yule jamaa wa jana Peter. Tulikutana pale kwa wakala pale nikaomba namba zako za simu. Ndo mimi. Sasa sijui naweza nikapata muda wako leo tukapata kuongea kidogo. Nilikuwa nahitaji kuongea na wewe, nilikuwa na maongezi kidogo na wewe kama hautojali lakini. Sawa, nitaangalia ratiba zangu maana niko ofisini sasa hivi na nitachelewa kidogo kutoka. Jitahidi basi, jitahidi kama utapata muda kidogo, naomba tupate nafasi ya kuweza kuongea na maongezi kidogo na wewe kidogo kama hautojali. Okay, sawa, haina shida. Okay. Basi poa, baadaye. Haya. Da. Yaani huyu akiingia kwenye 18 huyu hatoboi. Sasa penzi kati ya Peter na Keti linaanza kunoga sasa. Simu muda wote 24/7 wao ni kupigia na simu na kuongea tu. Hello. Basi mwenzio tangia nilivyokuona ile siku nikavutiwa na wewe, sio poa yani. Kabisa yani. Nikatokea tu kuvutiwa na wewe yani, huwezi amini. Ah, jamani usiniambie hivyo. Kweli vile. Yaani da, natamani sana tuonane kama itawezekana. Natamani sana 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 kuonana na wewe kama hautojali. Maana nishaanza kukuelewa na mwenyewe pia. Haya sawa basi tutaonana siku ambayo tutakuwa tuko free tutaonana. Haya sawa. Yaani mimi sikufichi rafiki yangu. Nishachoshwa tayari na tabia za huyu Dr. Hans. Amekuwa ni mtu wa kunisumbua sana. Nishamwambia dokta, mimi sikuhitaji au nipe muda basi nikufikirie. Ya kila ninapokutana naye amekuwa ni mtu msumbufu, amekuwa ni mtu wa kunisumbua sumbua tu. Oh, nipe jibu langu, nipe jibu langu. Jamani, mimi nimechoka. Anipe muda jamani, nitamjibu. Swala la mahusiano sio swala la kukurupuka. Natakiwa nimchunguze, natakiwa nimfahamu vizuri kiundani, lakini kila muda ninakutana naye, nipe jibu langu, nipe jibu langu. Jamani, imekuwa kama ugomvi. Amna bwana shoga yangu. Amna, wewe anakufanyia hivyo kwa sababu anakupenda, anataka umpe jibu lake ili awe na amani. Kinachotokea ni kwamba hana amani sasa hivi. Kwa hiyo ili awe na amani, inapaswa wewe umjibu kwa wakati. We mpe jibu lake, mwelekeze. Sawa, nakupenda au sikupendi ili ajue kitu kimoja. Maana hapo inaonekana kwamba wewe unakuwa kama unacheza na akili zake na kucheza na hisia zake. We mwelekeze, mwambie ukweli, labda nakupenda au sikupendi ili ajue. Kuliko ni kumsumbua hivyo kila siku, amekuwa hana amani kwa ajili yako. Si unanielewa shoga yangu? Hebu mwelekeze basi, au kama una mtu mwingine basi mwambie mimi na mtu mwingine, ili mtu ajue anaanzia wapi. Kuliko ni kumzungusha zungusha kila siku, anapoteza muda wake, anapoteza gharama zake, vitu vyake, alafu umjibu chochote. Hello Keti. Mambo. Safi tu, uko poa wewe? Yaani unajua nini Keti? Yaani kila siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mimi nazidi kukujaza kwenye moyo wangu. Sijui unaweza ukanipa nafasi kwenye moyo wako. Nitafurahi sana kama ukinipa nafasi kwenye moyo wako. Kwa sababu najihisi kabisa yani da umeuteka moyo wangu yani. Yani kila siku ambavyo zinazidi kwenda nashangaa najikuta nazidi kuzama katika dimbwi la mapenzi yako. Kwa hiyo naomba kama hautojali unipe nafasi nami niweze kujitawala katika moyo wako. Nipe moyo wako Keti, na kuelewa mimi mwenzio. Karibu, karibu, nakuja kufungua, nakuja. Karibu sana. Oh, wow, Keti, karibu. Karibu kwetu, pita, pita mpaka ndani. Pita mpaka ndani, karibu sana, jisikie huko kwako kabisa. Karibu. Asante. He, we unaishi mwenyewe hapa? Mbona pazuri hivi? Jumba kubwa. Ah, usijali bwana Keti, karibu, pita kaa. Kaa hapo karibu. Okay. Ah, vipi lakini Keti? Uko poa? Ya, unaendeleaje? Naona umenitembelea leo. Bwana nimekutembelea leo. Ah, okay. Okay, karibu sana, hapa ndo nyumbani napoishi mimi. Nimefurahi kupafahamu, nimefurahi kupafahamu, ni pazuri. Kawaida, kawaida. Vipi, nikuletee kinywaji gani? Amna, amna, amna. Nimefurahi tu kupafahamu hapa kwenu, ni sehemu mzuri. Unaishi na nani hapa? Ah, naishi mwenyewe tu.
Ah, okay. Ni sehemu mzuri sana, ni sehemu mzuri. Nimefurahi kupafahamu. Vipi lakini uko poa? Eh, mimi niko poa nashukuru. Yeah. Ah, okay. Basi ngoja nikuletee hata kinywaji hata juisi nini. Yeah. Jamani hili jumba zuri. Ama kweli watu wanaishi na wengine wanaishia. Ama hakika hiki chakula ni kitamu sana. Peter, umepika mwenyewe hiki chakula? Eh, sasa apike nani jamani? Nimepika mwenyewe kwa kutumia msaada wa AI na Google. Eh, of course chakula ni kizuri, nimekipenda. Nashukuru sana kwa chakula jamani. Umefurahia eh? Eh, nimefurahia chakula chako ni kizuri sana jamani. Nimefurahia sana. Asante sana kwa chakula. Ah, usijali, usijali Keti, ni vitu vya kawaida. Ujue wewe ni mgeni wangu, ni mgeni muhimu. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba chakula ambacho nitakipika utafurahia na utakirizia yani kwa moyo mmoja. E, ni kweli chakula ni kitamu. Nashukuru kwa hilo. Inaonekana ni mkarimu sana Peter. Hamna, kawaida, kawaida, kawaida. Ya, ndio hivyo nimeshukuru kwa chakula, nimekifurahia. Mungu akubariki sana Peter. Usijali, usijali. Usijali, mimi nipo kwa ajili yako kama utanihitaji muda wowote. Usisite kunitafuta. Ya, sisi sasa hivi tushakuwa marafiki. Kwa hiyo kama kutakuwa na chochote ambacho utakuwa unakihitaji kutoka kwangu, msaada wowote, basi utaniambia ili niweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sawa, mimi nimekuelewa. Nashukuru kwa hilo. Lakini unaonekana mcheshi sana Peter. Yeah, of course mimi ni mcheshi sana. Na nashukuru kwa kuitikia pia wito wako kwa kuja kwangu, maana ni wachache sana, mwingine asingeweza hata kuja kulingana na vile kwamba ambavyo hatujawahi kukutana na tumekutana kwa mara ya kwanza, tumekaa kupiga story. Kwa hiyo ya, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa ujio wako. Nimefurahi sana. Hamna, usijali bwana, vitu vya kawaida tu hivyo Peter. Naelewa, naelewa. Siku zikapita na penzi kati ya Peter na Keti likaanza kunawiri. Ehe, shoga vipi? Uko poa? Ah, niko poa nashukuru. Sasa hivi naona unabadilika kweli yani. Kuna penzi jipya nini? Ah, hamna shoga yangu, kawaida tu. Inaonekana umebadilika sana siku hizi. Nahisi kama kuna mtu anakuumiza kichwa hivi. Ah, hamna shoga yangu, kawaida tu. Kawaida. Kawaida wapi wewe? Unaonekana kabisa umebadilika siku hizi. Muda wote uko na simu, una chati, unacheka cheka mwenyewe. Ile itakuwa ni penzi jipya tu hilo. Ah, hamna, kawaida ni mshikaji wangu tu, kuna mshikaji tu nachati naye. Ndo mshikaji muda wote nachati naye. Asubuhi, mchana, jioni. Ah, hilo ni penzi jipya bwana. Hamna shoga yangu, kweli ni mshikaji wangu tunachati naye. Haya, ngoja tuone. Ni kweli bwana, sio mtu wangu, ni mshikaji tu. Haya, kila la heri kama ni mshikaji wako. Huku upande wa pili tunapata kuona Peter akifika ofisini kwa Keti. Karibu sana. Karibu sana kaka, karibu sana. Ah, asante sana, asante sana. E, karibu sana, hapa ndo ofisini kwa Keti, ametoka kidogo ila anakuja sasa hivi hapa. E, huyo hapo e. Ah, Keti, mambo? Safi, vipi tena mbona ofisini kwangu? Ah, hamna, nilipita kukusalimia mara moja. E, nilikuwa sijakuona siku mbili tatu nikasema nipite kuja kukusalimia. Vipi, naweza nikatoka na wewe kidogo? E, niko na kazi, kuna kazi kidogo, kuna mgonjwa hapo namhudumia. Kwa kidogo itakuwa ngumu kutoka. Okay fine, basi nimekuletea mzigo wako hapa. E, nafikiri utaupenda. E, karibu sana kaka. Wow. Karibu sana. Asante. Unaitwa nani? Ah, naitwa Peter. Ah, okay, mimi naitwa Monica, ni rafiki yake na Keti hapa. Ah, okay. Sawa, nimefurahi kukufahamu. Okay. Basi poa, sasa karibu. Ah, okay, asante sana, asante sana, asante sana. Mimi nipo hapa nakusubiri. Haya. Kaka vipi? Safi, we mchumba wake na Keti? Ah, hapana, mimi ni mshikaji wake tu. Ah, okay, unaonekana ni handsome. Ah, asante sana dada, asante sana. Okay. Sawa. Okay. Ehe, we mtoto unakimbilia wapi sasa hivi? Wapi unaenda? Eh? Unaenda wapi? Ah, hamna mama, natoka naenda kwa rafiki yangu. Yaani wewe siku zote haukai nyumbani. Hivi kweli wewe, hivi kweli unajielewa wewe? Siku zote haukai nyumbani. Wewe ni kiguu na njia, kiguu na njia. Hapana mama, naenda kwa shoga yangu. Yaani ukae nyumbani hata kidogo jamani. Hivi una shida gani wewe? Eh? Wewe una shida gani? Eh? Siku zote wewe umekuwa ni mtu wa njiani tu. Leo uko huku, kesho uko kule.
Lini utapata nafasi ya kukaa kwenu ukatulia, ukafanya usafi, ukapika, ukanipikia mama yako mimi, ukaweza kunifulia? Hivi ni lini? Eti naongea na wewe. Lete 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 remote hiyo. Naongea na wewe unaangalia TV sio? Pumbavu wewe. Ah, jamani hawa mama wengine shida tupu. Huku kwa Peter na Keti penzi lao linazidi kushamili tu kila siku. Inafika time sasa wanashinda pamoja na kufanya mambo yote kwa pamoja jamani. Hapo sawa. Umepiga. Piga hiyo nyekundu, piga nyekundu. Hiyo hapo. Hapana. Ah, hapana bwana bei. Sikia, okay fine. Oh, piga hiyo huku. Okay, njoo kae kwa engo hii. Kaa kwa engo hii huku. Ehe, piga hiyo, lenga hapo. Lenga hiyo, lenga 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 nyekundu. Lenga pa hiyo. Ah, uko vizuri. Na hiyo hapo piga, piga na hiyo. Chap, safi sana, safi sana, safi. Njoo kwa upande huu sasa. Ehe, lenga na hiyo njano, piga na hiyo ya njano hapo. Hiyo hapo, ehe. Ipige hiyo, ipige, ipige, ipige. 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 Ipige, ipige. Oh. Aisee, we ni mnoma sana, uko vizuri sana, uko vizuri sana. Unajua. Okay, sasa ngoja nikuonyeshe sasa hizi kazi zinaendaje sasa. Ngoja nikupigie hizi chapchapu hapa. Okay, nakupigia hapo, nakupigia hapo, hiyo, hiyo nakupigia. Pa! Umeona sasa? Umeona sasa mambo yanavyoenda eh? Hilo sasa ndo pool table sasa. Amna bwana, ichukue hiyo hapo, ichukue hiyo hiyo ya njano. Hiyo ya njano ipige kule, ipige kwenye ngo ile kule, piga kwenye ngo hiyo. Ndio. Haya, piga hapo, piga. Pa! Umeona kazi hiyo sasa? Wow, chuma. Uko vizuri sana. Uko vizuri Peter. Peter, pool table unalijua. Piga na hiyo nyingine hapo, hiyo ya blue. Ya blue hapo. Pap, hiyo. Chuma. Ila Keti, siku hizi mbona sikuelewi wewe? Una tatizo gani? Amna. Amna, mimi niko sawa tu, niko sawa tu. Ila kiukweli bwana, kuna mtu nimempata, boyfriend anaitwa Peter. Of course ananifanya nakuwa na amani sana. Kiasi cha kwamba anakuwa anashindwa hata kupata muda wa kumjibu Dr. Hansi. Hakuna bwana, wewe bwana unazingua bwana Keti ujue. Dr. Hansi kajitoa sana kwa ajili yako. Kwa nini wewe hutaki kumjibu? Eh? Hebu mfikirie bwana Dr. Hansi, kashajitoa, kashafanya mambo mengi sana kwa ajili yako. Hebu mpe nafasi bwana Dr. Hansi. Babe, vipi mbona kama hauko happy? Hamna babe, niko happy tu, niko sawa. Niko sawa. Ah, inaonekana kama hauko happy. Sijajua shida ni nini. Hamna, mimi niko sawa babe, niko sawa. Ah, okay, sawa. Kama uko fresh basi hakuna tatizo. Sawa. Ehe, vipi lakini umeshindaje? Ah, nashukuru nimeshinda poa, naendelea vizuri. Ah, okay. Sawa. Mambo mengine yako tu poa, nashukuru. Ila kiukweli bwana mimi na wasiwasi babe. Wasiwasi gani Keti? Hivi kweli unanipenda? Yeah, of course. Kwa nini nisikupende? Nakupenda bwana babe, nakupenda. Sawa, kama kweli unanipenda, maana na wasiwasi na wewe. Amna bwana, mimi nakupenda sana bwana. We relax, kuwa na amani. Sawa. Okay, sawa. Wakati Keti akiendelea kujisomea, mara ghafla anapata mshangao baada ya kumwona mpenzi wake Peter amevaa gauni lake. Wow, surprise baby. Hey, jamani wewe. Mbona umevaa gauni langu sasa? Ah, hamna baby, nimeamua kukusurprise tu leo. Ah, umenishangaza. Kwa nini umefanya hivyo wewe? He? Basi tu nimeamua kukusurprise tu. Si unajua mara moja moja surprise hapa na pale. Ah, jamani sijapenda kwa kweli, sijapenda. Nini hiyo? Ah, ndio hivyo, nimeamua kukusurprise tu. Okay, sawa baby, mimi niko hapa najisomea somea kidogo, najiandaa na mitihani. Ya, kwa hiyo sio mbaya, nimeamua nikusurprise kidogo, nikuchangamshe akili. Angalia nazunguka. Angalia. Yeah. Huyu mwanaume kwa vituko. Sasa anavaaje gauni yangu jamani? Okay, anyway, ngoja niendelee kujisomea. Siku inayofuata tunapata kuona Peter na Keti wakiwa barabarani na wakishikana mikono huku wakipiga stori mbalimbali. Sasa babe, sikia. Ujue bwana mimi nakupenda sana. Ah, hamna bwana babe, kweli babe nakupenda sana hujui tu yani. Hamna, na hapa yenyewe niko mbioni nataka nije kukuchumbia kwenu. Kweli?
Yeah baby, nataka nije kwenu kukuchumbia. Kwa nini nisije kwenu kukuchumbia? Unanitania bwana. Serious babe, nataka nije kwenu kukuchumbia. Nataka nikuoe wewe mke wangu. Hapana bwana babe, unanidanganya. Serious babe. Okay, poa basi, mimi nakusubiria baby, kama utakuja nyumbani kweli utakuwa umenisurprise, yani umenifanyia kitu kimoja kikubwa sana katika maisha yangu. Yeah. Basi fresh babe, mimi nitafanya hivyo kwa ajili yako. Alafu kila kitu kitakuwa fresh. Okay babe, sasa kabla sija kupeleka kwenu, twende kwanza nyumbani, tupitie nyumbani tukapate chakula. Baada ya hapo ndo nitaenda kukudrop kwenu. Unasemaje hapo babe? Yeah, basi fresh babe, twende zetu kwako, then baada ya hapo utaenda kunidrop nyumbani tu. Okay, sawa babe, twende zetu. Okay babe, ingia kwenye gari. Okay, sawa, ngoja na mimi niingie huku tuondoke. Okay babe, karibu ndani. Okay. Nikuletee kinywaji gani babe? Sijisikii kula chochote sasa hivi. Okay, kwa hiyo ndio hivyo kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi plani yangu ni ile ile tu. Ya, nataka nije kwenu kukuchumbia, kama inawezekana basi uwe mke wangu kabisa, kwa sababu mwisho wa siku nataka tujenge familia na wewe. Kwa hiyo hatuwezi kujenga familia na wewe pasi na kufika kwenu, kunifahamu, umeona, na taratibu nyingine zote ziweze kuendelea. Kwa hiyo naomba ulizie hili swala la mimi kuja kwenu, niweze kujitambulisha na kufuata taratibu zote. Sawa baby, haina shida. Wewe kama uko serious kweli, wewe njoo nyumbani. Mimi naamini kila kitu kitakuwa vizuri. Okay, basi nafurahi kusikia hivyo. Nafikiri soon tu hapa nitaanza hizo taratibu za kuja kwenu na kufuata yote ambayo inatakiwa niifate ili niweze kukuchumbia mchumba wangu. Sawa baby, haina shida. Nashukuru kwa hilo, nashukuru kwa kuniheshimisha, nashukuru kwa kunijali, nashukuru kwa kunipatia kila kitu ambacho nakihitaji katika maisha yangu. Ah, baby usijali, usijali, nipo hapa kwa ajili yako na nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.